Ninachoamini mimi huko bwana aliko Baba Levo atakuwa anafurahi kwa sababu bosi wake amefanya kitu ambacho na yeye pia amekifanya. Unajua unapofanya kitu alafu bosi wako akusemi na yeye anapita kwenye njia zako, unaweza ukajifeel special hivi. Sasa baada ya Baba Levo kuachana na, I mean, kutengana na mke wake Salma, kwa sababu sasa hivi amemshusha cheo kidogo na amekuwa bi mdogo, na Asma ambaye alikuwa mchepuko hapo awali sasa hivi amekuwa ndio mke mkubwa kwa mujibu wake mwenyewe Baba Levo. Sasa kilichofuata ni kwamba jana Diamond Platnumz ameandika ujumbe katika Insta story yake ambao unadai kwamba yeye kwa sasa hivi yuko single. That means kwamba ameachana na Zuchu, si ndio? Kupitia Insta story yake aliandika kwamba from today on ningependa niwatangazie rasmi kuwa I am single, si date wala sina mahusiano na mwanamke yeyote yule, kwa hiyo nisiwekewe mwanamke yeyote yule kama mwanamke wangu. Inapotokea kudate tena au kuwa na mahusiano basi nitawajuza ama kuwatambulisha as always I do. Diamond Platnumz akaandika na jina lake kabisa, kitu ambacho kiliwastua watu wengi sana mno. Sasa mimi niko hapa tufanye recap, tufanye uchambuzi na dodoso juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kuna watu wengi sana walikuwa wanajaribu kuelezea hisia zao juu ya mahusiano ya Diamond. Wengi wakawa wanasema hawayapendi kwa sababu hawaendani. Wengine wakawa wanasema kwamba Diamond kwa Zuchu amefika kwa sababu Zuchu ni mtoto fulani amekaa kiwife material, kwanza ni natural, hana surgery yoyote, mzuri, anachapa kazi na anaingiza hela, tofauti na wanawake wengine ambao wao wamekaa wakitegemea tu kuletewa. Sasa issue iliyopo ni kwamba ukiangalia kwa jicho la tatu nje ya sanaa, yani achana na mambo ya Wasafi, achana na mambo ya music, achana na mambo ya label. Ukiangalia Diamond na Zuchu nje ya sanaa, hivi kweli wangekuwa pamoja na wangedumu? Sasa Diamond kama mnavyoelewa ni mtu wa kiki, na mimi hili swala nimeshalizungumza sana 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 before mno, yani tangu kipindi kile Zuchu na Diamond wanaingia kwenye mahusiano. Mimi nishaigi kusema kwamba hapa hakuna mahusiano kati ya Diamond na Zuchu, isipokuwa Tanzania tunachezewa akili, kwa sababu Diamond katika moja kati ya strategy zake za kukuza biashara yake ni kiki. Yani bila kiki Diamond Platnumz hatoboi, Diamond Platnumz anaona haendi, japokuwa inawezekana ikawa vice versa pia, lakini yeye mwenyewe ndo ashajiwekea imani yake kwamba yeye bila kiki haendi mjini. Sasa baada ya Zuchu kuingia pale Usafini, kilichofanyika sasa, huu ni mtazamo wangu mimi, kilichofanyika ni kwamba Diamond ikabidi atafute namna gani atampeleka mjini Zuchu, eh? Na namna ya kumpeleka mjini Zuchu ni kiki, na kiki ambayo aliichagua ndio hiyo hapo ya kumweka kwenye mahusiano na yeye. And of course baada tu ya kuanza kufanya hiyo kiki ya kusema kwamba Zuchu yuko naye na mahusiano, jamani, Zuchu content zake zilianza kwenda mjini ile mbaya, yani kuanzia Instagram, Boomplay, YouTube na sehemu nyinginezo, streams zilikuwa zinamiminika kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wanatamani kujua mwanamke wa Diamond Platnumz ni nani. Kumbuka ni ndani na nje ya Tanzania watu walikuwa wako aware kutaka kujua bwana kwamba Diamond ana date na nani. Sasa walipogundua ni Zuchu, basi fan base ya Diamond ikaongezeka na kuhamia pia kwa Zuchu. Sasa Zuchu ameishi katika hiyo kupretend kwa takriban miaka mitatu. Bwana, tangu ameingia Usafini akakaa kidogo ikapikwa hiyo kiki. Nilishawahi kutoa reason kwa nini Diamond Platnumz hawezi kudate na Zuchu. Cha kwanza, Khadija Kopa alikuwa ni mtu wa karibu na anayeheshimiana sana na Diamond Platnumz kabla hata Zuchu hajaingia pale Wasafi. Sawa eh? Na Diamond asingeweza kumvunjia heshima Khadija Kopa kwa sababu wanaheshimiana since way back. Na Zuchu kuingia Usafini pia Khadija Kopa ameparticipate kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ingekuwa ni uvunjifu wa heshima sana kama Diamond angetembea na Zuchu wakati yule ni kama mama yake, yule Bi Khadija Kopa. Lakini mmesikia na kuona Khadija Kopa akiwa anahojiwa mara kwa mara na kusema kwamba Zuchu hayuko kwenye mahusiano, I mean Zuchu hajawahi kuwa na mwanaume Diamond na yeye hajui hilo. Khadija amekuwa akikiri hayo. Mama Dangote juzi amehojiwa na akasema, akathibitisha kwa kinywa chake kwamba Zuchu hatambuliki kama mpenzi wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo strategy za kazi zilikuwa zinawafanya wa watu waonekane wako kwenye mahusiano. Nikukumbushe tu kwamba hivi wanavyovifanya mara nyingi vimekuwa ni maigizo, kwa sababu utasema mbona anamkiss, mbona anatoka naye, anaenda naye vacation, mbona anamjali. Kwani nyie movie mnaangaliaga muangaliagi? Amuonagi Ray Kigosi akimkisi Johari, amuonagi JB akimkisi Tima ama Happy. Basi ndo kitu ambacho kilikuwa kina happen baina ya Diamond na Zuchu. Na ukweli ni kwamba hakuna mahusiano yote ambayo yanaendelea kati ya Zuchu na Diamond, isipokuwa zilikuwa zinatengenezwa drama nyingi sana ili kutake attention za Watanzania wafuatilie muziki wa Zuchu, wafuatilie matukio yanayoendelea Usafini. Kumbuka pia Wasafi wanatengeneza content nyingi sana, ikiwa ni pamoja na music, ambapo hapo kwenye music kuna watu wengi sana, kuna Zuchu, kuna Lava Lava, kuna Mbosso. Kwa hiyo mmoja anapofanya kiki na ikaenda mjini, basi anainua Wasafi almost yote. Lakini pia nikukumbusha hawa watu wanatengeneza content za habari kama sisi hivi. Kwa hiyo wako na advantage ya vitu vingi sana wanapofanya kiki, mfano hivyo kukuza hizo media zao za udaku, kukuza pia wasanii wao wa music kama Zuchu. Kwa hiyo Zuchu sasa hivi alikofikia ameshakomaa, anaweza kusimama mwenyewe, anaweza kujibeba mwenyewe. Na uzuri wa Zuchu ni kwamba amebebwa akabebeka, sio tofauti na wasanii wengine ambao unambeba lakini sasa ile energy ya kujipusha yeye mwenyewe inakuwa kidogo nzito. Kwa mfano Yami bado mtoto mdogo, unajua hata kiumri bado sidhani kama amesota sana, amepitia eka eka za huku na kule. Kwa hiyo ile wanaita nini wenyewe, yule inner monster hajaamka. Unajua mtu mpaka apate ujasiri wa kuvaa hivi vitu wanavyovaa Zuchu, kuna yule mzimu wa ndani. Wanahitaji kwa Kiswahili jamani, lile beast la ndani, lile ambalo mtu akichokozwa linaamka, linakuwa lijaamka mpaka kupata ujasiri wa kuweza kufanya vitu ambavyo mtu mwingine akiangalia anaona kabisa huyu kweli amechanganyikiwa. Kina Gigi ndio mfano mzuri wa watu ambao tayari beast zao za ndani zimeshaamka. Sasa mtu kama Yami bado anahitaji kuendelea ku experience maisha, anahitaji kuendelea kupitia baadhi ya vitu ili kuwa more powerful, kuwa na energy nyingi. Lakini Zuchu ameshapita huko kote, so alipobebwa kidogo tu akabebeka na maisha ya usafini yakawa ni rahisi sana kwake. Na uzuri pia kiki anaziweza, bwana bi mzuri huyu ni hatari kwenye upande wa kiki huyu. Kama miaka yote hiyo wameweza kutuchezea yeye na Diamond Platnumz, basi wametisha sana. Lakini kuna scenarios kadhaa ambazo zinajaribu kutuaminisha kwamba Diamond na Zuchu wamekuwa kwenye mahusiano. Kwa mfano hilo swala la watu wamepeleka habari kwa Mange kwamba Zuchu alivunja TV baada ya ile kile kipindi cha Young Famous and Africa kule South Africa. Diamond akasemaga yuko single, Zuchu akakasirika na kuvunja TV, habari ikapelekwa kwa Mange. Watu wasichoelewa ni kwamba Diamond kwenye upande wa kutengeneza kiki yuko vizuri sana. Anaweza akaiunda story yeye mwenyewe akaiuza tena. Si ana watu wanafanya kazi, yuko na teamwork. Kwa hiyo ili kuifanya story yake iwe real, anaweza akamtumia mtu ambao nyinyi mnamwamini sana awaaminishe kuendana na hiyo story yake. So guys, hapa mjini jiamini wewe mwenyewe, to trust nobody, suspect everybody. Mimi naweza nikasema kwa upande wa Zuchu na Diamond hayakuwaigi kuwepo mahusiano, na kama yatakuwepo ama yalikuwepo basi ni kwa sababu fulani tu, tena ni za kikazi. Sijui mnanielewa. Guys, mimi sina la ziada, hakikisha unaendelea kubaki hapa kwa kusubscribe. Nikutakie wakati mwema. Bye bye.